Ndogo mbalimbali ambazo zinatoa ushirikiano masuala mazima ya usalama barabarani. Hakika elimu ndio silaha kubwa kwa kila kitu. Baba yangu RPC, kaka yangu RTO, tunapokamata hawa waendesha vyombo vya barabarani, kabla hajatoa ile faini yetu 30,000, tumpe elimu, tumwambie kwa nini amekosea, tumkanye kesho asirudie. Lakini baada ya hapo hakuna msamaha, lazima alipe fine aweze kututunishia mfuko wetu ili tuweze kufanya kazi nyingine kwa uzembe wake. Lakini elimu tuisisitize sana, isiwe tu ni kuandikiwa fine alafu elimu haitolewi. Maaskari wetu kama wale wawili waliotoa pale onyesho wameonyesha umahiri mkubwa sana wa kuonya kwamba wanauelewa mkubwa sana wa hivi vyombo. Afande RPC, ninakupongeza kwa kuwa na viongozi na kwa kuwa na maaskari makini kabisa. Lakini simamieni na kuhakikisha kwamba kila dereva anapitia mafunzo stahiki ya umahiri wa uendeshaji vyombo vya moto. Madereva wote wa magari ya abiria na mizigo wanapitia na kufuzu mafunzo ya umahiri katika udereva wa magari hayo. Pia wamiliki wa mabasi na magari ya mizigo waelimishwe juu ya nafasi yao katika kudhibiti wimbi la ajali barabarani.
Tumeambiwa tuendeshe tuongoze doria sehemu mbalimbali za mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba magari yote ambayo yanapita katika maeneo yetu tunakabiliana nao, hasa wale ambao wanashindwa kutii sheria za usalama barabarani kwa ajili ya kudhibiti ajali. Mwisho kabisa nishukuru viongozi wote waliofika katika hafla hii. Nishukuru wawakilishi wakuu wa vyombo vya usalama katika wilaya na mkoa, lakini pia nishukuru wananchi mliofika kwa ajili ya kupata neno na elimu hii ya usalama barabarani. Na pia niwashukuru wazee wetu machifu ambao kila wakati tunakuwa nao na kila mara wanatusaidia katika kuelimisha wananchi katika matumizi bora ya barabara, lakini pia matumizi bora ya vyombo vya moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kauli hii ya kwamba endesha salama ufike salama, sisi tumeichukua na tutaiishi na tutaendelea kuifanyia kazi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Kupambana dhidi ya ajali ambazo zinaleta madhara makubwa kwa jamii. Sambamba na hilo, kamati imefanya doria za barabara kuu zilizokuwa zikiambatana na ukaguzi wa magari ya abiria na malori na kutoa elimu kwa abiria na madereva wa vyombo hivyo pamoja na kuchukua hatua za papo kwa hapo kwa baadhi ya madereva kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani na kuhatarisha usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua mchango wa wadau mbalimbali, kamati hii imeandaa tuzo na vyeti ambavyo vitatolewa kutambua mchango wa wadau katika masuala ya usalama barabarani pamoja na hotuba mbalimbali za viongozi ambazo zililenga katika kutoa elimu ya usalama barabarani katika adhima ya kupambana na ajali za barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kupitia maadhimisho haya wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani na Watanzania kwa ujumla wamepata elimu ya kutosha ambayo itawasaidia kukemea ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani zinazofanywa na madereva kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Madereva watakuwa na uwezo wa kuchukua hatua za makusudi kuzuia ajali zinazoweza kuzuilika zinazotokana na uzembe, na watakuwa tayari kutii sheria za usalama barabarani bila shuruti ili kuokoa maisha ya Watanzania kulingana na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ambayo inasema endesha salama ufike salama.
Tunaomba kwa kamanda wetu mkuu wa mkoa wa Mbeya, madereva waliopata mafunzo ya udereva katika chuo cha VETA, pale watakapofika katika ofisi yako waweze kupatiwa leseni zao kwa wakati, kwa sababu leseni hizi ndio sehemu ya maisha yao.
Kuna kutambua viashiria mbalimbali vya ajali, kubaini na kupendekeza hatua za kuchukuliwa, ushauri kwa ajili ya kufanyia kazi kutokomeza na kuzuia mambo ambayo yanaweza kusababisha ajali kama uboreshaji wa miundombinu na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinasaidia kuzuia ajali. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya usalama barabarani kitaifa mwaka huu yalifanyika mwezi Agosti.
Katika mkoa wa Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa ni Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango. Aliongea mambo mengi na kutoa maagizo yaweze kufanyiwa kazi na baraza, na kwa mantiki hiyo alikuwa akiziagiza kamati katika mikoa yake. Mojawapo kubwa ilikuwa ni ukaguzi endelevu wa magari kuhakikisha yako salama katika matumizi ya barabara na kuweka usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Sambamba na hayo, alisisitiza zaidi ukaguzi wa magari ya shule kwa sababu imekuwa mara nyingi yanaleta majanga kwa watoto wa shule. Kwa alisisitiza kutoruhusu magari mabovu kutembeza watoto wa shule pasipo kukaguliwa. Lakini zoezi hili la ukaguzi wa magari ni endelevu ndani ya mkoa wetu kwa sababu nature au jiografia ya mkoa wetu si salama. Hivyo mara zote huwa tunajikita katika ukaguzi wa magari kuhakikisha vyombo viko salama visije vikaleta madhara kwa watumiaji wengine.